Kanisa la Anglikana Tanzania limesema liko tayari kuungana na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Magufuli kutokana na dira na mwelekeo wa serikali hiyo ambao umejionyesha katika hotuba ya rais ya tarehe 20 mwezi huu. Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Mhashamu Jacob Erasto Chimeledya ametoa kauli hiyo wakati wa ibada maalum ya kuweka wakfu kwa askofu wa Dayosisi ya Southern Highlands ya Mbeya, Mhashamu Julius Lugendo mjini Mbeya. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Ni ibada takatifu ya kuwekwa wakfu kwa askofu wa pili wa kanisa la Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Southern Highlands Mbeya, Mhashamu Askofu Julius Timotheo Lugendo.
Akaribishwe mwisho katika furaha ya milele.
Sakramenti hii inafanywa na askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Dr. Jacob Erasto Chimeledya. Katika hotuba yake, Dr. Chimeledya ameeleza mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Kanisa lina imani na uongozi wake ambao utajenga tabia ya uwajibikaji kwa kauli mbiu ya hapa kazi tu. Pia tunampongeza kwa jinsi alivyoanza kufanya kazi, mfano kutembelea hospitali ya rufaa Muhimbili, kupunguza matumizi ya sherehe na fedha zake kupelekwa katika hospitali ya Muhimbili kununua vitanda na mashuka ya wagonjwa na kutatua kero nyingine.
Kwa upande wake, askofu mpya wa kanisa la Anglican Tanzania Dayosisi ya Southern Highlands Mbeya, Mhashamu Julius Lugendo, yeye amesema yuko tayari kushirikiana na serikali ya awamu ya tano.
Katika uongozi wetu wa awamu ya pili, tunakusudia kuendeleza umoja kwa viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini na kuongeza ushirikiano na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ili kuleta ustawi wa kila Mtanzania.
Ubunifu, wafundishe Wakristo watumie ubunifu wao kusaidia vijana. Sasa vijana wanamsubiri rais, wanasema aliahidi, alisema atatoa 50 milioni, kwa hiyo tunasubiri. Ndugu zangu, mimi naomba niseme, sijui mfuko wa rais ni mkubwa kiasi gani, lakini rais anaposema ya kwamba tutawasaidia vijana, anataka kusema, ndivyo ninavyoelewa mimi, wote walio na wajibu, wote walio na dhamana ya uongozi, wote walio na dhamana ya elimu na uwezo mbalimbali wainuke na kusaidia vijana wanaowazunguka, wawaamshe wafanye wajibu wao.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abasi Kandoro amekuwa mgeni rasmi katika ibada hii ya kuwekwa wakfu kwa Askofu Julius Lugendo akiwa amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nachukua fursa hii kumpongeza kwa dhati Askofu Julius Lugendo kwa kuchaguliwa kuwa askofu wa pili wa dayosisi hii. Hii inaonyesha imani kubwa ya waumini walionayo kwako. Kwa upande wa serikali, napenda kukuthibitishia kuwa tutaendelea kushirikiana na kanisa kama tulivyofanya wakati wa askofu wa kwanza Baba John Paul Mwela.
Askofu Julius Lugendo anakuwa askofu wa pili tangu dayosisi ya Southern Highlands Mbeya ilipoanzishwa. Askofu wa kwanza John Mwela amewekwa wakfu na kanisa hili mwaka 1999. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.